Kwa sababu unajua ni watu wengi sana tunakutana nao kwenye maisha ya kila siku. Sometimes hata unataka kumtumia mtu hela na unajua labda mfano anaitwa Janet Mbise, lakini jina lilokuja kutokea linatokea labda Rauli Pangapanga.
Mm. Eh.
Unamuuliza jina ndo ile, akwambia ndio. Sasa mbona sio jina lako?
Mm. Mm.
Labda nilisajiliwa na fulani, au pale kwenye kusajili line wana baadhi, sio wote, wana ile tabia kwamba umefika pale wewe unasajili zako, unasajili line, so mshaweka pale sijui nini nini zako, anakwambia hebu weka dole, unaweka, anakwambia ah, limekataa hilo, hebu tujaribu tena.
Mm. Eh. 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 Eh.
Kwenye ile tujaribu tena, literally ameshachomoa line ya kwanza ambayo tayari ilishasajiliwa vizuri, anakuwekea line nyingine ya pili ambayo sasa wewe unaisajili.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa na line ambayo imeshasajiliwa kwa jina lako na ina fingerprint zako, yeye anakuja kuiuza ile kwa mtu mwingine ambaye hana vitambulisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni faida kwake kwamba oya, sina kitambulisho sasa, naambia kuna hii mimi naweza nikakurekebishia. Kwa hiyo toa kiasi fulani, hii hapa mchongo unakuwa umeshanyooka. Wewe muda ule unaambiwa hii kidole imekataa sijui ni nini, ni muda ambao wewe tayari ulishaweka dole na ulisha confirm na nini na nini. Kwa kuta huko kuna mtu anaishi huko anatumia line ina jina la Janet Mbise.
Ya mtu mwingine.
Sio, unanielewa?
Eh.
Which is sio tabia nzuri. Sasa kuna hao ambao haujui kitu kimetokea kwa design hiyo, la kuja la kukuta jambo unaweza kuulizwa mbona haya majina ni ya kwako, ilikuwaje?
Mm.
Unaweza kukuta mtu anatumia line labda ya mtandao fulani, lakini ana line za huo mtandao kama 4.
Mm.
Za kazi gani? Au 3, 2 za kazi gani?
Mm. Mtandao hii
Mtandao mmoja. Yaani kama wewe unatumia mtandao wa no, una no 4. No za nini sasa? Au no 3 za nini?
eh.
Kama sio vijitabia vya wizi na nilio.
Sasa siku hizi watu kitu wanafanya, siku hizi kitu anafanya, anasajili kwa ajili ya mkopo.
Kwa milioni 5 mchezo saizi unaingoa wapi?
Akishakopa hii anafunika.
Nipe mkono. Nitakuuliza swali linalofuata, unadaiwa shilingi ngapi mpaka sasa?
Huko naona ni moja kati ya kitu gani ya maproblem. Kwa mtu anasajili malaini kwa ajili ya mkopo, anazitumia zote zikipata zile vigezo ya kukopesheka. Akikopa anafunika, anatumia nyingine. Akikopa anafunika, anatumia nyingine. Akikopa anafunika, anatumia nyingine. Hiyo ni kundi ya kwanza. Kundi ingine watu wanatumia kwa ajili ya uhalifu.
Yes. Yes.
Kwamba akishafanya nayo uhalifu, ile anachukua anaitupa, anaweka pembeni. Baada ya muda tena siku akiwa anataka kupiga tukio anarudia tena.
Anaifungua tena.
The Bantu, The Bantu.